Benson, vipi ndugu yangu, mambo anasemaje?
Amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago, lakini amani hiyo nafikiri ni huko kwao Katoro, kwa sababu yeye anakula dagaa, anafikiria hiyo amani iko duniani kote.
Ndiyo.
Sasa sijajua upande wa Mashariki ya Kati huko shida ni nini hasa.
Ako bado hujajua Mwakilembe, Mashariki ya Kati kuna tatizo gani?
Ndio maana nimeamua nikuulize, maana nimesikia tu oh, sijui Marekani sijui kafanywaje. Kwani wamemfanya nini Marekani huko?
Anafanywa vibaya kwa sababu ukiangalia Mwakilembe, Marekani ndio mfadhili mkubwa wa vita duniani. Hilo linafahamika na wala halina ubishi. Na pia vile vile pale Mashariki ya Kati kuna baadhi ya watu wanasema oh, pengine shida ni gesi. Lakini hapana, shida sio gesi. Pengine shida ni mafuta. Lakini hapana, shida sio mafuta. Pengine shida si ukanda wa bahari, lakini hapana. Shida sio hiyo. Shida kubwa Mashariki ya Kati Mwakilembe ni ardhi.
Okay.
Hicho ndio cha kwanza kabisa, ardhi ndio kila kitu. Ardhi ndio inafanya watu wanamang'anywana. Maana kule ni kumang'anywana, sio kupigana, wanamang'anywana. Na shida nyingine kubwa Mwakilembe, dini. Dini ni changamoto, ni tatizo Mashariki ya Kati. Lakini wapo na wachambuzi wengine, siko peke yangu, wasema tatizo kubwa ni Uzayuni. Kwamba Waislamu hapana wapigana na Wayahudi, wanapigana na Wazayuni. Ndio pia Wazayuni ni wakina nani? Ndio walioanzisha taifa la Israeli, Wazayuni. Ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo sasa ukiangalia na ukizingatia mambo yanavyoenda, ni umwagaji damu ndio unaendelea Mashariki ya Kati. Mwakilembe?
Mwandagasya.
Sawa. Sasa nasema hivi. Ukifuatilia, ukizingatia kinachoendelea hapa Mashariki ya Kati, ni umwagaji damu ndio unaendelea mpaka sasa. Sasa hata hivyo ukiangalia Hezbollah wameamka. Ukiangalia Islamic State wameamka. Ukiangalia Islamic Jihad wameamka. Ukiangalia Hamas ndo hao wamejitoa kafara. Ukiangalia pia vile vile Israeli mwenyewe anaonja moto wa jiwe. Anaonja moto wa jiwe. Kwa mfano Hezbollah wameua wanajeshi kama 8 kwa siku ya leo upande mwa kaskazini mwa Israeli ama kusini mwa Hezbollah. Japo taarifa ambazo zimetoka Israel, IDF wamesema kwamba wana uwezo wa kuingia ndani ya Lebanon wakafanya operation kama vile ambavyo wanafanya operation ndani ya Gaza. Wanaweza kaingia pia vile vile
Israeli hao.
Israeli hao. Kwa sababu Israeli ni moja ya nchi ambayo inaaminika. Kulingana na taarifa ambazo ziko huko ulimwenguni Google. Kulingana na Global Fire. Tovuti hii ambayo inajihusisha kwa ajili ya kuzungumza, kuelezea taifa lipi bora kijeshi, taifa lipi sio bora kijeshi. Israel iko nafasi ya 17, 18 duniani kwa ubora kijeshi. Kama vile vile wako vizuri katika jeshi la ardhini. Ndipo tunafahamu pia mpaka sasa wanajeshi karibia 500 mpaka 600 wamejeruhiwa. Na wanajeshi karibia 300 kwenda 400 wa Israeli wamekufa, wameuawa. Ndipo taarifa hizo kwenye vyombo vyao vya habari hawajaziweka hadharani Mwakilembe. Lakini pia ifahamike kwamba Israeli ni moja ya taifa ambayo ni ngumu sana yani haliingiliki. Yani huwezi kulivamia kirahisi rahisi. Ukitoa Umarekani, ukitoa Urusi, ukitoa Australia, maana Australia pia ni moja ya nchi ngumu sana kuingilika. Ukitoa basi unafuata Israeli ni moja ya taifa gumu gumu sana kuingilika. Ndio Hezbollah wanawaonja kidogo. Wanawaonja kidogo na madhara yanaonekana sana.
Na pia vile vile tumeona Wahuthi huku wanawaonja kidogo na madhara yameonekana sana. Na taarifa za leo Mwakilembe, watoto watatu wa Kiyahudi ama Waisraeli wameuawa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Hezbollah ama Hezbollah, chama ambacho kinasimamiwa na Hussein ama Hassan Nasrallah, maana ndio kiongozi wao mkuu. Kundi ambalo linafadhiliwa pia na Irani, kundi ambalo limewahi kuingia kwenye mgogoro na Israeli miaka ya nyuma kidogo, palikuwa patoshi. Sasa wameamua kwa backup au kwa support Hamas. Wakati taarifa zingine, makundi haya yamesimama mikali Mashariki ya Kati, waitangaza kula sahani moja na Marekani.
Okay.
Waitangaza kula sahani moja na Marekani. Na waitangaza kukumwadhibu Marekani kwa njia moja ama nyingine. Kwa njia moja ama nyingine. Kambi za Marekani Iraq zilishambuliwa vibaya na baadhi ya makundi ya kujihami ndani ya Iraq, sio serikali ya Iraq. Yako makundi ndani ya Iraq ambayo yanafadhiliwa na Irani yalishambulia vibaya kambi za Marekani na kusababisha wanajeshi 59 kupata msukosuko kidogo, kujeruhiwa. Hamna aliyekufa lakini.
Okay.
Kambi za Marekani zilizoko, unajua huko Lebanon huko huko ambako Hezbollah waliko huko, ipo kambi ya Marekani pia pale Lebanon, lakini pia waandamanaji wakataka kuvamia, wakataka vurumu, lakini imeshindikana. Kambi ya Marekani ndani ya Syria imeshambuliwa vibaya na mwanajeshi mmoja wa Marekani ameuawa na uharibifu mkubwa umeonekana. Na Marekani vile vile ameshambulia kambi za Irani ndani ya Syria. Na Marekani vile vile ameshambulia kambi za Urusi ndani ya Syria.
Kambi za Urusi?
Ndio.
Haya.
Ndani ya Syria. Na Urusi ameonya, amemuonya Marekani, lakini sijajua ameonya ameishia wapi. Ila kambi zimepigwa huku peni nipiga nikupige, piga nikupige. Yaani wamevurugana, yaani wamevurugana kifupi. Hapo Mashariki ya Kati. Magharibi vita havina mwenyewe.
Ndio.
Vita havina macho. Na vita ni washirika vile vile. Hamas waliingia upande wa Israel wakaua watu 1400. Afu wakarudi upande wa Gaza. Najiuliza Mwakilembe kwamba inawezekanaje uende nchi jirani ukaue afu urudi kwenye nchi yako
kwa amani kabisa?
Kwa amani kabisa.
Na tunaamini kuwa Mossad ni shirika bora sana la upelelezi.
Mossad ni moja ya mashirika bora kabisa duniani. Na bajeti yao wale ni bilioni 3, bilioni 5 mpaka bilioni 10 bajeti ya Mossad.
Lakini Waarabu kutokea Gaza eti wakaingia ndani mle.
Na najiuliza mimi kwamba hawa Hamas walivyoingia ndani ya
Israel
na kuua watu 1400 na kujeruhi wengine watu 300 na alafu wakarudi Gaza. Sasa najiuliza, yani walikuwa wanafikiria nini kwamba hawatatafutwa? Au walikuwa wanafikiria nini?
Lakini
Amina, najiuliza kwamba mmeenda kwenye nchi ya watu, mmeua watu 1400, mmewaua. Sawa. Sasa mmerudi kwenu, mnategemea kwamba Wayahudi ama Waisraeli wawaache nyie? Yani hebu niambie mwalimu wa neno la Mungu.
Na bado ninarudi na mimi hapo hapo. Kuwa tunaamini kuwa Israeli ndio wana hiyo nini shirika la ujasusi tuseme, ambalo ni bora sana sana. Lakini kuna kikundi kingine wanakitaga Mastarbin.
Ni kundi ambalo ni umo umo ndani ni hawa askari wa IDF hawa ambao wao huwa wanadai kuwa ni yani mfano Gaza, wale watu wa Gaza au Palestina, Kiarabu chao na lafudhi yao inakuwa inatofautiana kidogo labda na Waarabu wa Syria labda. Kwa hiyo ndani mle ya IDF wanawachukua watu ambao wanafanana sura na wale wa Palestina, alafu wanawatraini kuongea Kiarabu, alafu na ile lafudhi ile ya Kiarabu waingie mle ndani, alafu kwa ajili ya hawa nini wanaotaka kufanya maandamano hawa Palestina wa Gaza hawa. Kwa hiyo wanataka kufanya maandamano, wana arrange kila kitu, na wale wako ndani ya umo kwenye hayo maandamano hawa watu wa Gaza. Alafu baadaye sasa wakishawakaribia askari wa Israeli, ndo wale askari sasa walioko pandikizwa mle ndani ndo wanatamka hilo neno mastarbin, manake wanapeana ishara, wanatoa bastola wanazo, wanawakamata wale watu. Sasa swali linalokuja, labda nikuulize na wewe ndugu yangu hapo, swali linalokuja pamoja na hayo yote, pamoja na nini, ilikuwaje kuwaje hawa wa Palestina wameweza kupenya mpaka kuingia kule kwenda kuua watu? Intelijensia ya Israeli ilikuwa wapi? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema Israeli hapa wasituchezee, kuna mchezo wameucheza hao.
Hamnaga michezo namna hiyo duniani.
Aha.
Ndo mambo yale yale ya Urusi. Oh, Urusi hamna michezo ya duniani namna hiyo. Eti kwamba eti wale waliovamia Israel walikuwa na nini? Walikuwa ni sio Hamas. Hamas wamekiri wenyewe
kuwa wamefanya huo uvamizi.
Kwa sababu mbona sio wamekiri wenyewe wamefanya, kwani mateka yako wapi? Sasa naye kuambia kwamba ni Israel amecheza mchezo ili apate sababu ya kuvamia Gaza, huyo atakuwa ni mjinga sana. Mjinga sana, sababu Hamas wameingia Israel, wameua watu 1400, wamejeruhi, wameteka mateka, mpaka hivi mateka yapo na Gaza. Kuna mateka 200 zaidi ya 50 wapo Gaza, wako chini ya Hamas kwenye maandaki. Na mateka kuna ambao wameachiwa, wamezungumza na vyombo vya habari mateka. Sasa useme kwamba yani Israeli aenda kaua watu wake mwenyewe.
Ngoja, na hawa mateka ni hao wote walioko huko ni hao wametekwa hiyo tarehe 7 au kulikuwa na mateka wengine hata nyuma?
Ni tarehe 7, tarehe 7.
Okay.
Tarehe 7 waliondoka na watu zaidi ya 300 pale. Tarehe 7 waliondoka nao. Wengine wakawaachia, wengine wakaponyoka, wengine wakabaki nao kuwaficha kwenye maandaki. Hamas ndio waliohusika. Hamas wenyewe. Sasa niambie kwamba eti ule mchezo ni Israel amepanga ili apate sababu. Ni mambo yale ya Urusi yale. Urusi amepanga, Urusi amepanga. Urusi amepanga kushambulia Kremlin apate sababu ya kuipiga Ukraine. Wapi na wapi? Yaani mtu unafanya mchezo wa kuua watu wako mwenyewe 1400 ili upate sababu ya kuvamia Gaza. Sasa utakuwa ni ujinga na ni upuuzi Mwakilembe huo. Ni tukio ambalo limepangwa na Hamas kabisa. Hoja yangu mimi ni kwamba Hamas walifikiria nini? Walifikiria nini kwenda kuua Wayahudi 1400 alafu wakarudi Gaza? Walifikiri kwamba Israeli watakaa kimya? Ndio jambo, yani walifikiria nini hasa? Hapo ndio sijaelewa mpaka kesho.
Ndio maana mwanzo tulisema hiki walichokifanya Hamas, gharama yake hawakupiga hesabu vizuri, kwa sababu gharama yake itakuwa ni kubwa mno.
Mwakilembe, mimi ni kushukuru sana ndugu yangu. Tutazungumza wakati mwingine kwamba yani Hamas walifikia, yani walikuwa wanawazaje wazaje. So hivi tunavyoongea mimi na wewe, IDF wako ndani ya Gaza, katikati mwa mji wa Gaza. Sasa walifikiria nini? Yaani ndio najiuliza walifikiria nini?